Mtazamaji wa Kidani Stars, karibu katika Kidani Sports. Hii leo kubwa zaidi tunatazama mwenendo wa klabu Young Africans ambao siku ya jana wametoa sare yake ya 4 mfululizo dhidi ya Coastal Union. Yanga ametoka sare ya bila kwa bila dhidi ya Coastal Union na kuandika sare yake ya 8 kati ya mechi 22 za Ligi Kuu Bara ilizocheza. Yanga imebaki nafasi ya 4 ikifikisha pointi 41 na bado Namungo ipo nafasi ya 3 ikiwa na pointi 43, lakini kinachoonekana kuwa wingi wa wachezaji wengi wa kimataifa wasio na msaada ndio wanaoiua Yanga. Licha ya kuwa na wachezaji 9 wa kimataifa katika mechi ya jana, Yanga imewatumia wachezaji 4 tu wa kimataifa ambao ni Bernard Morrison raia wa Ghana, Papi Shishimbi kutoka DR Congo, Haruna Niyonzima kutoka Rwanda na Lamine Moro kutoka Ghana pia. Lakini kuna wachezaji wa kimataifa kwenye safu ya ushambuliaji wanaonekana kutokuwa na mchango wowote na sasa hawatumiki. Wachezaji hao ni mshambuliaji David Molinga kutoka DR Congo, Yikpe Gnamien kutoka Ivory Coast, Eric Kabamba raia wa Zambia na Patrick Sibomana kutoka Rwanda, ambao kocha Luc Eymael anaonekana wazi kutokubaliana na viwango vyao, hivyo kuwaacha jukwaani kabisa. Yikpe alisajiliwa kwa mbwembwe sana, lakini ameshindwa kuwa msaada pamoja na kufunga bao moja, hali ambayo imesababisha mashabiki kumzomea mara kadhaa, huku Molinga naye akishindwa kufanya kazi yake kama wengi walivyotarajia. Jambo hilo ndilo linaonekana kuiua Yanga kutokana na kutokuwa na nguvu kubwa katika ushambulizi na hasa kufunga mabao, hali inayofanya timu hiyo kuendelea kusababisha iambulie sare mfululizo. Sare 4 maana yake Yanga imepoteza pointi 8 kati ya mechi 4 mfululizo, jambo ambalo linathibitisha kuwa wazi sasa wamejiondoa katika mbio za ubingwa. Sare hizo zinaonekana wazi katika mechi za Yanga kwa kuwa inashambuliwa mara nyingi sana na inakuwa na mashambulizi machache sana, hali inayozima matumaini kwa kuwa wachezaji hao wanaolipwa fedha nyingi hawana msaada kama uliotarajiwa. Idadi kubwa ya wachezaji kutoka nje wasiotumika inaifanya Yanga kuendelea kulipa mishahara yao bila ya kupata kile ambacho wao wanastahili, na sasa inaonekana watalazimika kuachana nao baada ya msimu huu, au unaweza kusema hali ilivyo, huu si msimu wa Yanga tena. Watani wao wa jadi wanaongoza ligi wakiwa na pointi 62, na hii ni baada ya kucheza mechi 24. Sasa tofauti ya mechi mbili tu na Yanga ambao wana pointi 41, maana yake tofauti ya pointi 21, na kama wakishinda michezo yao ya kipolo tofauti itakuwa ni pointi 15, hali inayoonyesha wazi haitakuwa rahisi kuikamata tena Simba. Mtazamaji wa Kidani Stars, kumbuka kusubscribe, lakini kama umesubscribe basi kumbuka kuturn on kitufe chenye alama ya kengele karibu na neno subscribe ili upate notification pale tu video kali mpya itakapokuwa imewekwa katika channel hii hapa ya Kidani Stars.